So nilichojifunza Healthy Eating Academy, hatufundishwi kufanya kitu kwa muda mfupi, ila tunafundishwa lifestyle ambayo tutaishi nayo vizazi hadi vizazi, na si kwetu tu, hata kwa wale watu ambao wametuzunguka.
Yes.
For example, let me say kwamba unanunua dawa ya kuharisha. You can just buy this bottle, utaitumia wewe, utamaliza. Ili uweze kumsatisfy mtu mwingine afanye kitu kama hicho, means you are supported to go there to buy again, alafu mtu umpe yule atumie.
And again and again.
Kama ni bibi yako tena atapata the same problem, utaenda tena utanunulia kitu utampa. Lakini Healthy Eating Academy na kitabu changu ambacho kinanipa orodha ya vitu ambavyo nile kila siku kila siku, ambacho kesho naweza nikampa mtu mwingine nikamwambia you are supported to do this and this. Kwa hiyo ni program ambayo inakupa lifestyle unayotakiwa kuishi, kwa sababu tunatakiwa kuishi tukizingatia lishe yetu. Hata mashuleni tunasoma what is the meaning of diet. Diet sio kujitesa. Diet ni chakula ambacho unatakiwa kula wewe na familia